Moyo unaniuma kitendo cha kufa wenzangu. Unajua hawa watu ambao wanafanya kazi za wizi au ni wauni, wakipotelewa na mwenzao mmoja wanaumiaga sana yani.
Wakati wao wana roho mbaya, wanaweza wakamuua mtu mwingine.
Yani huwaga wanaumiaga sana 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 sana, umeona,
Inauma. Mtenda akitendewa anaumia sana.
sana sana. Yani unaambiwa kitu ukipenda kumfanyia mwenzako basi na wewe kubali na wewe kufanyiwa. Lakini kama wewe kinauma, ndio ile unaambiwa mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu. Yaani mimi niko lazi nikuue wewe, lakini wewe sio uniue mimi, au wewe sio uwe rafiki yangu. Yaani nitakuona mtu wa ajabu sana, mtu katili sana. Wakati mimi mwenyewe naweza nikafanya hicho kitendo yani.
Tena ukajisikia vizuri tu.
Alafu nikajisikia vizuri, amani tu. Kwa hiyo basi bwana nikasikitika tu, nikasema basi haina shida.
Kwa Dar es Salaam ulikuwa ni mwenyeji wa wapi huko?
Sikuwa mwenyeji wa maeneo ya Manzese, Mabibo.
Ah, okay. Na kuna wizi sana huko mpaka miaka hii.
Kwa hiyo huko tulifanya wizi sana miaka hiyo, tulifanya wizi
Mpaka miaka hii yani bado kule kwa moto.
maeneo ya mpakani hapa, Manzese mpakani hapa, fanya sana wizi nini. Yaani maeneo yote yalikuwa ni ya kujidai. Yaani Manzese, tuseme Manzese yote ile nzima ile ilikuwa ni Manzese yetu ile.
Mmetawala nyinyi wazee wa kazi.
Sisi peke yetu yani tumetawala. Tuambia nini watoto wa mjini? Nikati.
Yes, bado tunaendelea na story hapa na bado tupo na brother hapa, bado anaendelea kutupa mkasa kwa yale yote ambayo amekuwa ameyapitia. Natumaini bado tunaendelea kujifunza, tunaendelea kufahamu vitu vingi ambavyo hatuvifahamu kutoka kwake. Kwa hiyo stay tuned hapo, endelea kusikiliza taratibu kabisa, kaa kwa kutulia. Yes, tuliishia sasa pale ambapo umerudi Dar, ukawatafuta wale rafiki zako na ndugu zako ambao walikuwa ukishirikiana nao ukawakosa. Nini kiliendelea baada ya pale?
Baada ya kurudi Dar es Salaam nikaona kwanza hapa sasa ninachotakiwa kufanya nitafute kwanza wenzangu wale, kwa sababu wale ndio nilikuwa nashirikiana nao kwenye moja na mbili zile za harakati za wizi zile.
Mm.
Kaona kama mzee huku tayari kashakufa, maana yake vile alivyo ni ganga sasa, ule uchawi ambao nilikuwa natumia kwa kuibia kule ibidi sasa niufanye nikiwa Dar es Salaam sasa.
Mm.
Basi nikatafuta tafuta sana ndugu zangu, ni wale ambao namaanisha wale ambao nilikuwa nafanya nao kazi, maana walikuwa kama ndugu zangu.
Mm.
Nikatafuta huku na huku. Sasa katika kutafuta tafuta nikaa naambiwa wengine oh, walikamatwa wale si hivi na hivi, hata hatujui walipo, wengine walikimbia tu, kaambiwa hivyo. Sasa katika kutafuta tafuta, kuna siku moja bwana nikapita sehemu hivi nikakutana na rafiki yetu mmoja, huyo alikuwa gaeni, rafiki tu wa kawaida tu.
Mm.
Sasa nikamuuliziaga bwana, hivi wewe ushawahi kusikiaga wale? Akasema wale wenzio bwana, kuna tukio moja lilitokeaga hapa.
Mm.
Waliendaga Ibaga, alienda vamia benki bwana. Sasa alipofika benki pale walienda maana walikuwa wana silaha, maana majibizano yale ya silaha.
Mm. Walifikia hatua hiyo ya ujambazi mkubwa.
Umeona? Kumbe wenzangu huko walifikia stage hiyo ya kuiba kabisa kwa kutumia silaha.
Mm.
Nikasema kwa hiyo ikawaje? Nikaambiwa bwana wale wenzio bwana, majibizano kati ya polisi wale na maanake polisi waliwahi kufika baada ya kupigiwa simu, majibizano ya hapa na pale, mwisho wa siku kuna wawili hivi walikufa na wawili walikimbia.
Mm.
Nikasema hao waliokimbia wako wapi? Wakasema oh, hao waliokimbia sisi hatujui wako wapi, ila nina namba ya yule mwanamke yule ambaye naye alinusurika ndo alikimbia, alikuwa mmoja ambao alikimbia. Nikamwambia naomba namba yake.
Mm.
Basi akanipa namba yake, nikamtafuta.
Mm.
Nikamwambia mimi bwana fulani, rafiki yenu yule mkubwa wenu wa kazi.
Mm. Master plan.
Akasema master plan. Akasema master plan uko wapi? Wewe tumekutafuta sana. Yaani tumekutafuta sana.
Mm.
Nikamwambia da, yani sasa mimi bwana nilikuwa niko mafichoni, lakini nimerudi, nimefika hapa Dar es Salaam, sijawaona wenzangu, mpo wapi? Umeona? Akasema bwana kwanza majanga sana, yani majanga makubwa sana.
Mm.
Kaambia majanga yapi? Kanambia si wale yule nani yule wale wawili sana wataja wale wa kiume. Bwana wamekufa bwana. Nikamwambia imekuwaje? Maana nilikuwa nimepewa story kwamba mlienda benki. Akasema yeye ni kweli tulienda benki bwana, sasa katika majibizano ya hivi na hivi, mwisho wa siku Waliwaua wenzetu wawili, kwa hiyo sisi tulikimbia, mwenzangu yuko Moshi huko kakimbilia Moshi, ila mimi nimekimbilia wapi?
Mm.
Nimekimbilia huku nani Shinyanga huku.
Mm.
Nikasema no hapana ni Singida aliniambia.
Ah, Singida. Mm.
Singida, nikamwambia Singida. Nikamwambia sasa sikiliza, mimi nina shida bwana, nawezaje kukupata? Maana mimi hapa Dar es Salaam siwezi kukaa hapa, naona kama hamna ramani, unaona. Akanambia basi wewe fanya mchakato njoo huku. Unaona. Basi mimi nikafanya mchakato haraka haraka. Sasa nishampata tena rafiki yangu mmoja hapo, nikasema huyu naanza naye.
Mm.
Unaona. Mimi sijui hapo kama yeye anaendelea na ratiba zake za wizi ama vipi. Sijui sasa hivi anajihusisha na nini, mimi sijui. Na sikutaka kumuuliza, nikasema huko huko naenda kuongea naye.
Mm. Mm.
Unaona. Basi nikatoka hapa mpaka Singida. Fika Singida kule kamkuta kijijini huko ndani ndani huko analima.
Mm.
Ambia wewe unalima au una act tu?
Huyu sasa yule wa kike.
Wewe wa kike yule sasa.
Mm.
Kaambia wewe unalima au una act tu kwamba bado tuko pale pale kwenye ramani. Akasema bwana ise mimi sikufiche ise.
Mm.
Kile kifo, vile vifo vya wenzetu bwana, mimi mpaka leo bado vinaniuma moyo.
Mm.
Yaani wakati mwingine mpaka nikikaa hivi vinanitesa, yani nawaza. Yaani hapana, kwa kweli mimi mwenzio bwana sasa hivi hizi nimefanyaje? Nimeacha. Kaambia haiwezekani bwana.
Mm.
Wewe huwezi ukaacha kirahisi rahisi tu. Sababu sisi tulikubaliana, yani kwenye kifo na kwenye nini hatuwezi tukaacha hiki kitu.
Yaani mlikula kiapo kama wanajeshi.
Tulikula kiapo. Sasa inakuwaje unaacha? Akasema bwana mimi hapana, kwa kweli siwezi kuendelea.
Mm.
Basi mimi nilijitahidi sana kumforce, kumrudisha, yani tuunde tena kundi lingine sasa, kwa sababu safari hii nina nguvu za uchawi za kuibia kwa kutumia uchawi.
Mm.
Kwa hiyo nikawa natafuta sasa jopo, nikasema huyu ana akili sana, kwa hiyo nikimtumia huyu na tukitumia na masuala ya uchawi tunaiba vizuri.
Mm.
Sasa nikawa najaribu kumshawishi sana, nilimshawishi sana ndani ya mwezi mzima, lakini hajakubali.
Mm.
Nikaona sasa hapa nakaa kwake nakula tu bure, fanyeje? Nikaona sasa hapa ni sasa mimi bora nifanyeje? Nikamwambia basi sasa tunafanyeje ili unisaidie na mimi, maana mimi nahitaji nifanye kazi na mimi nitafute. Akasema kazi wewe cha kufanya sasa hivi bwana, wewe jiajiri, tulime hapa, tulime tukivuna tupate pesa.
Mm.
Ama masuala ya wizi tuachane nayo sasa hivi.
Yeye anakushauri hivyo.
Ananishauri. Sasa unajua nguvu ya kike tena, nguvu ya kike imekuwa ni kubwa sana kwenye kushawishi.
Mm.
Nikamwambia kweli? Akasema sasa wewe ona mimi maendeleo yangu na malori sasa hivi, na malori 7 yanatoa mzigo hapa yanapeleka Dar es Salaam, mengine yanapeleka nje ya nchi.
Mm.
Umeona? Sasa kwa nini na wewe usifanye hivyo? Nikamwambia kwani wewe umeanzaje? Akasema sio kwa nguvu zangu, lakini tunatumia kidogo na nguvu za uchawi na ushirikina.
Mm.
Nikamwambia sawa, hizo nguvu za ushirikina hizo. Na sasa mimi nimekingwa dawa ya kufanyaje, ya kuiba. Sijakingwa dawa hizi zingine. Nikamwambia kwa tunafanyeje sasa? Akasema sasa kama ni hivyo basi ngoja nikupeleke kwa wataalamu. Sasa mimi na wataalamu si ndio kama mimi, yani kama wazazi wangu, yani nimezaliwa nao wataalamu.
Mm.
Nikamwambia hilo halina shida, twende. Basi akasema sasa ila ni mbali, inabidi tujiandae tuende, maana ni maeneo ya nani, maeneo ya kule kule Singida, lakini Manyoni wanapaita Manyoni, maeneo ya Manyoni kule. Nikamwambia okay sawa. Akasema twende. Tukitoka huko tunaenda wapi? Tunaenda Shinyanga, nani Shinyanga. Akasema sawa. Tukaenda kule kule maeneo ya pale pale mkoa ule ule wa Singida, tukaenda pale Manyoni pale tukamkuta mganga mmoja pale. Tulikaa siku 7 pale kwa ajili ya kutengeneza dawa. Fika pale mazingira ya vile vile ya waganga tu, yani kama una roho ndogo yani unaogopa tu, lakini kwa sababu mimi ni nguli wa mambo yale, nikaona ni vitu vya kawaida. Basi nikaenda pale, fika pale tukaingia, fika pale mganga, karibuni karibuni. Asante. Fika pale mganga, bwana sisi tuna shida. Naona umerudi tena. Namwambia sole mwenzangu, nimekuja bwana, ila safari sijaja mimi na shida zangu, kuna mtu nimemleta.
Mm.
Akasema safi. Shida gani?
Mm.
Kaambia bwana sisi tunahitaji tuwafanya biashara wakubwa lakini wa kilimo. Akasema haina shida.
Mm.
Kama vile unataka kukusanya bidhaa unapeleka unawasambazia watu, wewe unatoa shambani. Kaambia sana huyu naye rafiki yangu anataka afanye hiyo kazi. Sema basi sawa, haina shida, ngoja tutengeneze dawa sasa. Sasa safari hii sasa dawa ya dawa ikabidi nitumbukizwe kwenye chungu.
Chungu tena.
Chungu kikubwa tu. Kile chungu kile nimekaa siku 7 ndani mle. Hamna kula, hamna kufanyeje, siku 7.
Kikiwa kina nini humo ndani yake?
Humo ndani humo kina maji tu. Yaani ni maji tu, lakini kitumbukizwa humo.
Hayo sio kama mwanzo unachochewa sijui nini.
Yaani chenyewe tu ni maji haya, sio kwamba yamebandikwa kwenye moto wala nini, ila tu nimewekwa humo na dawa dawa nini kawekwa humo, kafunikwa humo. Kakaa siku 7. Kaa siku 7 bila kula, bila kufanya chochote.
Bila kula, bila kufanya kitu chochote. Hayo maji sasa yamekufunika kiasi mpaka kichwa ama ni yameishia hapa?
Yaani mimi nilivyotumbukia na yenyewe amenifunika, lakini nilikuwa napumua.
Ulikuwa unawezaje kupumua ama ulipanda uliingia na kifaa cha kupumulia?
Hakuna kifaa chochote ambacho nimeingia cha kupumulia. Nafikiri tu labda ni dawa tu za mtaalamu mwenyewe. Sidhani kama kulikuwa kuna namna, lakini mimi ninavyoona, kwa sababu mimi siku niliambiwa tu nivue nguo. Baada ya kuvua nguo kabaki tu na nguo moja, nikaambiwa haya, tumbukia sasa humo kwa ajili ya kutengeneza dawa. Kwa mimi nikatumbukia. Baada ya kutumbukia sasa nikakaa siku 7, sikuingia na kifaa chochote ambacho kinapitisha hewa wala nini. Yaani nimeingia mimi kama mimi, nilivyoingia nikakaa mle siku 7 na nilikuwa najiona napumua vizuri kabisa, yani bila wasiwasi.
Kabisa.
Kwa hiyo baada ya siku 7 nilivyotoka, kachanjwa tena chale. Umeona bwana?
Ndio.
Basi nitolewa kwenye chungu kile na nikapakwa pakwa dawa nini chale za hapa na pale, chanjwa chanjwa nini. Basi unajua tena waganga nini dawa dawa nini nyingi sana.
Huko ukaona hiyo ni kawaida yani.
Kaona ni kawaida, yani shameza, shapandikiziwa mailizi, yani kitu cha kawaida sana hicho.
Ushapita kwa waganga wengi sana.
Umeona? Basi kaa tumekaa pale, mganga alikasema sasa leo siku ya 7 leo inabidi kuruhusu uende ukafanye biashara, sasa mkaendelee na biashara zenu.
Na ulifanywa dawa hiyo tu?
Nifanya tu dawa hiyo tu nikaondoka. Sasa nilivyoondoka, nilivyofika nyumbani, tukawa tunafanyaje sasa? Tukawa tunafanya sasa biashara wote sasa na yule dada sasa. Sasa maisha yameenda, umri unazidi kwenda. Tukawa sasa tukaangukia tena kwenye mahusiano sasa tena.
Na wewe jamaa yako, rafiki yako.
Tukaona saa maisha yenyewe sasa hivi yashageungekea tena kwenye kulima tena.
Na wewe ulimkuta yuko single pia.
Na yeye nilimkuta yuko single, yani yale maisha yale kusema kwamba haraka haraka ile kuolewa ilikuwa bado. Kwa hiyo tukajikuta tukawa ni watu ambao tunaishi pamoja, lakini hatuna ndoa, lakini tumeoana tu kwamba tunakaa pamoja.
Mnaishi tu pamoja.
Basi maisha yanaendelea, biashara zetu nini za kilimo, huku tunasafirisha mizigo ile mazao kutoka shamba tunapeleka sokoni kwenye mikoa tofauti tofauti na nchi mbalimbali. Tunapeleka tu. Sasa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu tukapata mtoto wa kwanza wa kiume. Kaenda tukaenda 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 tukapata tena mtoto mwingine wa kike. Tukaenda tukaenda tukapata mapacha wawili wote wa kiume. Umeona? Basi tukawa tuna watoto wanne, yani wale mapacha wawili na watu wa kiume yule na wa kike. Basi tunaishi tunaenda tunaenda. Sasa siku hiyo sasa biashara zikaanza kuyumba yumba sasa. Biashara zinayumba, hatuelewi. Akasema sasa hapa tunafanyeje hapa? Sasa tunajua tena kwa sababu sisi huwaga tunafanya vile kwa kutumia dawa, kwa hiyo tukaona hapana, ngoja tumtafute yule mganga tuone kwamba shida ni nini, mbona tunafeli sasa safari hii. Basi tukahangaika hangaika kumtafuta, kumbe pana maeneo pale alikuwa amehamaga, afu hajawahi kutoaga taarifa kwamba amehamia wapi. Basi tukatafuta sana, tumetafuta huku na kule. Tukarudi sasa tukasema hapa tunazidi kuporomoka, tutafute tu mganga mwingine aweze kutufanyaje, aweze kututibia ili turudi tena katika nani kile kiwango chetu cha uzalishaji na usambazaji.
Basi kweli tukatafuta, tukahangaika, tukahangaika huku na kule, huku na kule, tukahangaika, mwisho wa siku
Mm.
tukafanikiwa sehemu moja hivi inaitwa, umeona bwana.
Mm.
Basi ikanibidi nitoke sasa, ikabidi sasa tuhangaike, tutafute sasa wataalamu sasa wa kutupa tiba, ili maana naona kama zile zime expire sasa.
Mm. Mm.
Basi tukatoka pale, kabidi sasa nikamwambia mwenzangu hapa, kama huyu hapatikani hapa, hayupo maeneo haya, bidi tutafute hata mkoa mwingine tuangalie, maana hapa au huyu kuna mwingine unayemjua ndani ya huu mkoa.
Mm.
Akasema hapana, labda mimi nina rafiki yangu mmoja yuko Tabora, ngoja tujaribu kuwasiliana naye tuone atatusaidiaje.
Mm.
Basi akamtafuta, alivyomtafuta akamwambia sawa, nyinyi njoeni huku kuna mtaalamu mmoja nitawapeleka.
Mm.
Kaambia basi twenzetu tusichelewe.
Mm.
Kweli tukatoka pale wote, tukaenda kuweka kambi sasa kwa nani? Kwa huyo dada, huyo rafiki yake na huyo mke ambaye ni mke wangu kwa sasa.
Mm. Mm.
Basi tumekaa pale, tumekaa. Akasema sasa kesho ndo tunaenda. Nikamwambia basi sawa, haina shida, nyinyi twendeni, kwa sababu mimi yani tunavyochelewa vinaona kama vile yani wananichelewesha kupata pesa na nishazoea zoea kupata pata hela.
Mm.
Umeona? Yaani ile kazi ya wizi mpaka nimeisahau kabisa, yani mambo ya wizi nikawa nimeacha kwa staili hiyo.
Mm.
Basi akatupeleka kwa mtaalamu, tulipofika pale tukawa tuko watatu sasa, manake yule mwenyeji wetu na mimi na mke wangu.
Mm. Mm.
Kafika pale akawa anasema sasa ni kweli nyinyi mna matatizo, kwanza hamkutakiwa kuwa na mahusiano, sema nyinyi mlifanya hivyo, kwa hiyo inabidi sasa ili mpate dawa, mimi nitawafanyia dawa ambayo itatoa hiyo nuksi na mtaendelea kuwa mtu na mke wake kama kawaida, lakini tunafanya kwanza dawa. Basi tukafanya dawa pale za kawaida tu, dawa zile nini, kaita imba imba pale. Mwisho siku akasema sasa hapa inabidi maelekezo ya kila mtu apokee kwa kivyake.
Mm.
Maana yake sasa yule mwenyeji wetu itabidi mimi na mwenyeji sasa tukae nje, nimsubiri mke wangu kwanza, akapewa maelekezo pale. Sasa maelekezo aliopewa sasa, mganga akamwambiaje, bwana, dawa ya ili ufanikiwe uendelee kuwa na pesa nyingi na msishuke, inabidi wewe mtoe mume wako, yani umuue mume wako, nitoe mimi kafara.
Mm. Kutoe wewe kafara.
Akasema mganga, inawezekanaje? Yani sasa mdogo mwenzangu tena yeye ndo kapenda sasa. Umeona? Inawezekanaje? Kwa sababu ni muda mrefu kakaa na mimi kwa ananielewa. Umeona?
Mm.
Inawezekanaje bwana, hamna dawa nyingine mganga, mimi hiyo siwezi. Akasema jitahidi, yani hiyo ndio itakao kufanya wewe uendelee kuwa tajiri. Kama hutaki basi utakuwa maskini, tena utakuwa maskini zaidi ya wewe unavyofikiria. Akasema sawa basi nitajaribu, lakini alikuwa bado na wasiwasi sana.
Mm.
Umeona? Hapana, mimi siwezi kumuua, nitamuuaje mwenzangu? Akamwambia hiyo ndo dawa, kama hutaki basi mimi sina dawa nyingine tena.
Mm.
Basi akatoka, nikamwona ametoka mnyonge. Nikamuuliza vipi, akaniambia sasa haina shida, wewe nenda tu na wewe, tukaambiwa unachoambiwa na wewe, twende zetu nyumbani tukapumzike. Nikamwambia haya. Basi na mimi nikaingia pale, na mimi alichoambiwa mke wangu na mimi ndo nikaambiwa kile kile, kwamba bwana wewe, ili ukitaka kuwa na pesa nyingi uendelee kuwafanya biashara, wewe mkubwa tena ambao unafahamika zaidi na zaidi, inabidi mtoe mke wako kafara.
Kwamba yani ikawa vice versa, wewe umtoe mkeo, mke akutoe wewe, lakini kila mtu kaambiwa kwa wakati wake, kwa siri.
Kwa siri yani. Sasa mimi nikamwambia kawaza, kwa sababu na mimi kipindi hicho sana mimi tena mpaka tumepata watoto wanne, unajua tushazoeana tena.
Mm.
Kaona kawaza, nikatafakari sasa mimi bwana roho yangu kama ilikuwa imechafuka, kwa sababu ndani nimepitia pitia sana suluba suluba za waganga, wamechanja chanja sana yani, wametia tia sana madawa yani, kwa kawa kama vile yani ni kitu ambacho cha kawaida, japo kilikuwa kina ukakasi kidogo.
Mm.
Ila nikamwambia basi sawa, nitajitahidi.
Sikumwambia kama nitafanya, ila nikamwambia nitajitahidi. Akaniambia hiyo ndo njia, bila hivyo hamwezi kufanikiwa. Nikasema basi sio mbaya. Nikatoka na mimi tukarudi hadi nyumbani. Sasa kila mtu akawa anatafakari. Kuna wakati unakuta yani tumekaa, yani maana yake tulikaa kwa yule dada siku 3 kabla ya kurudi. Tukakaa kwake siku 3. Tukakaa sasa kila mtu akikaa na tafakari, inakuwaje hapa? Au tuende kwa mganga mwingine. Kila mtu anawaza sasa anavyowaza yeye, anavyojua. Mimi nikatafakari nikaona hapana, huyu kifika uso wa kumchelewesha huyu.
Wao walikuwa na ujasiri huo wa haraka.
Basi tukarudi nyumbani. Kurudi nyumbani kabidi sasa mimi tafute namna sasa ya kufanyaje, ya kumuua mwenzangu. Maana tukaambiwa yeye mkirudi tu nyumbani, yani msikawie. Unaona?
Na njia za kuua hizo ni za kawaida tu hizi kama unavyomuua mtu wa kawaida huko kichawi.
Sasa pale niliambiwa tu mimi niue. Kwa hiyo mimi mwenyewe nitajua nitaua vipi. Ila tu nimeambiwa niue kwa maelekezo ambayo nimepewa mimi. Unaona? Sasa basi tukatoka hapo. Tulirudi nyumbani, mimi nikatafuta namna, nikasema hapa.
Sasa nina swali kidogo. Hamkuulizana kwamba wewe alikwambia nini na alikwambia nini?
Hiyo kwenye watu ambao wana mahusiano ni kitu cha kawaida.
Sasa wewe alipokuuliza ulimwambia nini?
Lakini kitendo cha kumwambia bwana mimi nimeambiwa nikuue wewe, hiyo ilikuwa ni ngumu.
Wewe ulimwambia umeambiwa nini naye alikwambiaje?
Mimi nilimdanganya. Mimi sikumwambia ukweli. Nimwambia kaniambia tu bwana kuna dawa tu ambayo tunatakiwa tukirudi tena kwa mganga ili twende tukafanyeje, tukafanyiwe ndo tunani tufanyeje, ndo turudi katika chati yetu ya utajiri. Umeona? Nikamwambia hivyo kwamba tumeambiwa turudi nyumbani, halafu tukienda kule tuende tukafanyiwe dawa tena. Akasema sawa kama umeambiwa hivyo. Nikamwambia kwani wewe umeambiwaje? Sasa yeye naye pia alinificha. Kwa sababu yeye alisema mimi siwezi kufanyaje kama yeye kaambiwa hivi, maana yake hajaambiwa kile nilichoambiwa mimi. Umeona? Labda yeye sasa rafiki sijui aliwaza labda kuona kwamba labda mganga alikuwa anamhitaji ndio maana akaamua muue afu baadaye aje ambadilike, ila sijajua maana yake naye pia alinidanganya. Aliniambia sawa, maana yake na mimi mwenyewe pia niliambiwa kwamba siku nitakayoenda niende na jogoo. Umeona? Nikamwambia basi sawa, kama wewe umeambiwa uende na jogoo, mimi nimeambiwa siku nitakayoenda labda huyo jogoo ndo tutaenda kufanyiwa nini? Dawa. Umeona? Basi ikawa ndo hivyo. Katoka hapo tukarudi zetu. Sasa tukawa tunaviziana sasa kumbe. Sasa mwenzangu yeye yule ujasiri akawa hana kwa sababu alikuwa tayari ashanipenda. Basi mimi nikatafuta namna, katuma watu. Katuma vijana, kawapa hela, nikamwambia bwana, nataka mke wangu afe kwa njia yoyote ile, nyinyi fanyeni mfanyavyo. Ila msifanyeje? Msimnyonge wala msimchinje. Ila tu nataka afe. Basi wale vijana akamvizia mke wangu, siku alikuwa anarudi tu. Wao walichoamua kufanya tu alimkaba tu mpaka akafanyaje? Mpaka akakata roho. Kata roho pale, basi msiba huku na kule, watoto tena wanalia na mimi najifanya nalia, kumbe tukio lolote lililotokea nalifahamu. Basi nilivyofanikisha lile sasa, baada ya kumaliza mazishi nikarudi kwa mganga sasa. Safari hii sasa nikarudi peke yangu na sikupitia hata kwa yule rafiki yake, maana angeniuliza mwenzio yuko wapi. Unaona? Na sikutaka hata kumwambia, na sikutaka hata ajue kwamba mwenzio amekufa. Chomo kufanya nikapitiliza tu hadi kwa mganga, sina pafahamu. Kufunga safari ya kutoka mkoa hadi mkoa hapo, kutoka nilipokuwa naishi mpaka Tabora. Fika Tabora pale, kaenda hadi moja kwa moja kwa mganga. Fika pale mganga akasema safi. Hiyo ndio roho ambayo nilikuwa nahitaji. Sasa hapa kila kitu kimeisha. Maana yake tu mimi nakupa dawa, hii dawa utakuwa unaweka chini ya mto, utakuwa unalalia tu basi. Unaona? Basi kapewa dawa ile, karudi nyumbani. Hakukuwa na mambo mengi sana, kwa sababu jambo lilikuwa kubwa ni ile kumuua mtu, yaani ni kama kutoa tu kafara ya mtu basi. Karudi nyumbani, Kafuata maelekezo vile vile, tukaweka chini ya mto dawa ile. Na nyingine niliambiwa kwamba ukirudi wewe unachanganya kwenye maji unaoga. Basi maisha yakawa yanaendelea, maisha mazuri. Unaona? Pesa zipo, masharti kama vile ninayafuata, nimeweka chini ya mto. Sasa hapa tena maisha sasa yakawa ni ya usela sasa. Tunaishi, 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 tuendelea kuishi. Tumeendelea kuishi sana pale. Sasa siku hiyo mdada wa kazi fanya fanya usafi ndani nini. Manake mganga aliniambia kwamba hii isitolewe, iendelee kubaki hapo hapo chini ya mto yani. Sasa kana fanya usafi ndani mle, na ile nyingine ambayo ya kuogea ile nilikuwa nimeweka kwenye nini?
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Davistar Mata Media? Ni matumaini yangu uko poa kabisa na unaendelea vizuri popote pale ulipo duniani, iwe Tanzania, Kenya, Uganda, Marekani, Uingereza, wapi, na unafuatilia mikasa. Basi ningependa kuchukua fursa hii kuzungumza na wewe kuhusiana na swala la kuweza kusapoti program, kuweza kusapoti kipindi, kwa sababu zipo changamoto nyingi ambazo tunazipitia, lakini kwa sababu zipo nje ya uwezo wetu tunaamua kuzifikisha kwako mdau ambaye kwa namna moja ama nyingine umekuwa ukijifunza kila siku kupitia hiki kipindi, umekuwa ukielimika na kujifunza vitu vingi sana ambavyo ulikuwa hauvifahamu. Watu wameweza kukomboka kiimani, pia wameweza kukomboka ki vitu vingi pia ambapo wanakuwa wanavisikiliza kupitia hii program. Kwa hiyo zipo changamoto ambazo tunazipitia ikiwemo swala zima la usafiri, swala zima la sehemu za kufikia huko ambako tunasafiri kila siku mikoani. Kwa hiyo sisi kama sisi nguvu yetu imekuwa ni ndogo, hivyo tukaona ni bora tuwarudie nyie wadau muweze kuonyesha support kwa namna moja ama nyingine. Kama ambavyo tunafahamu programu hii tunaiendesha sisi wenyewe bila ya kuwepo na mdhamini yoyote wala sponsorship yoyote. Kwa hiyo natumaini kupitia wewe unaweza ukanyoosha mkono wako kwa chochote kile ulichokuwa nacho kuweza kusupport program, na iko namba ya media maalum kabisa kwa ajili ya media ambayo itakuwa inatumika kwa ajili ya kufanya huo utaratibu. Kuanzia sasa unaruhusiwa kufanya hivyo kupitia hizo namba hapo ili kuweza kusupport program, vipindi vizidi kuja vingi zaidi kila siku, kila kukicha, vikufikie kwa wakati na kuepukana na changamoto kama hizo za kudelay kwa kipindi, vifaa, usafiri. Sometimes stories zinatoka mbali sana, watu wanatoka mbali sana na wengine hawafanyi story bure pia. Kwa hiyo na huko pia tunakwenda sio makazi yetu, kwa hiyo tunalala kwenye lodge na nini kwa ajili ya kuhakikisha story zinapatikana. Kwa hiyo budget ni kubwa lakini nguvu ni ndogo. Kwa hiyo tunaomba support yako mdau wa mikasa kuanzia siku ya kwanza mpaka leo, na natumaini kuna vingi tumekusaidia, lakini na wewe pia unatakiwa utusaidie kwa chochote ulichokuwa nacho popote pale ulipo. Namba ni hiyo moja tu hapo ambayo inatumika kwa ajili ya kucollect ama kukusanya hizo support zenu wadau. Mimi ndio yule kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Asante sana.
Hapo nyekundu.